Asante sana, viongozi wetu wanaendelea kuingia katika viwanja hivi. Viongozi wetu wanaendelea kuingia katika viwanja hivi. Ndugu
Asante kwa majina, naitwa Juli Petro Mpugula. Mimi sio mgeni mbele yenu, ina maana tunaanza kwa upya. Tunaomba tujitambulishe kwenu kwa ajili ya kuanza zoezi la kampeni kwa ajili ya serikali za mitaa. Kwa sababu nimepewa nisalimie, nitaongea mawili matatu. Kwa nini tunakuja kwenu kuwaomba mgombee serikali za mitaa? Kwa sababu ni miaka 5 sasa imepita, hakuna kinachoendelea, hakuna walichokifanya, hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikaonekana mbele za watu. Viongozi tulionao waliobahatika kuwa viongozi wamekuwa ni viongozi wa serikali, lakini sio viongozi wa wananchi. Kwa hiyo ninaomba kwa sasa tuone tuwatafute viongozi watakaotusaidia kwenye mambo yetu ya msingi. Tulianza kuzungumza miaka mingi barabara, na leo wameanza kupita kwamba tutawawekea lami. Hiyo lami ambayo huwa inapatikana wakati wa kampeni ni lami ya aina gani? Lakini jambo jingine ambalo ninatamani nizungumze ni kwamba mimi naongea kama mama, zoezi la utekaji bado kwa jimbo la Kilolo ni tishio. Wenzetu ambao wana mamlaka tunaomba hili wakalifanyie kazi. Kama ni kelele tumepiga sana. Tulianza kupiga kelele kuhusu bandari. Bandari tumepiga kelele, ujumbe umewakuta, lakini bado wameziba masikio. Vitu vinaendelea kuwa ghali. Leo tunapoambiwa kila kitu kitakaa sawa, na sisi wananchi wa huku ni wakulima, mbolea inazidi kupanda, lakini mama baada ya kuleta vitu vya muhimu analeta pikipiki za kutumia watu wachache. Nilikuwa ninajua kwamba anaweza akaleta fedha zitakazojenga hospitali ambazo watatumia watu wote, lakini pikipiki zile nne bado hata upande wao wanatamani kuuana shughuli. Kwa hiyo naomba nimalize, hiyo ni message senti, na siku zote huwa tunasema CCM ni watu wachache. Wajumbe wale wanaompigia kura mjumbe apite kwenye kinyang'anyiro ndo CCM. Lakini wewe unayeuza bagia na mboga za majani wikalila gelulo.
Asante sana, asante sana mama yangu Juli Mpugula, kiongozi mstaafu wa jimbo la Kilolo na alikuwa ni mgombea ubunge jimbo la Kilolo 2020. Peoples! Kwa saa hii niombe nikukaribishe ndugu yangu katibu wa jimbo la Kilolo, ndugu yangu David Mfugwa, kwa sababu watu ambao wapo nyuma yangu sistahili hata kugusa kamba za miguu yao, kamba za viatu vyao sistahili kugusa. Kwa hiyo ndugu yangu David Mfugwa, endelea na itifaki, na mkutano huu tulishaufungua kwa ibada, tumeshamtanguliza Mungu na mambo yanaendelea chini ya uangalizi wa Mungu wetu. Peoples!
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana, asante sana. Peoples! Emzungusha people! Haijasikika people! Waheshimiwa viongozi, niseme meza kuu kwa wingi wetu, kutokana na muda itifaki imezingatiwa. Niombe kabla sijaweza kuzungumza niweze kuwaalika wageni ambao
Ni Andrea Kiteve, wengi wanapenda kuniita mjukuu wa Simba Imula Ugosi Wambusa. Mimi nilikuwa mgombea udiwani kata ya Ilole, lakini ni katibu wa baraza la vijana mstaafu kwenye jimbo hili la Kilolo. Kipekee niseme na vijana wenzangu, Hasa wale vijana wanaosema sisi siasa hazituhusu. Ndugu zangu, siasa ni maisha. Bodaboda wenzangu, tukifika pale sheli huwa hawaulizi wewe ni chama gani. Wanachosema wanataka ufate bei elekezi ya mafuta. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme hata wale wanaosema sisi uchaguzi hautatuhusu. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kitu kimoja: iwapo mtu yoyote msomi au mwenye akili ataamua kuweka kando siasa, maana yake anawaruhusu wajinga waende wakafanye maamuzi kwa ajili ya wao wasomi. Tafsiri yake wote wenye uelewa timamu tunalazimika kwenda kujiandikisha, tunalazimika kuhakikisha tunapiga kura ili tukamchague kiongozi anayeweza akatufaa. Makamanda Peoples. Kuna kitu kingine vijana, naomba niwakumbushe. Vijana sasa hivi tumebezi kwenye mziki pamoja na kubeti kwa maana ya mpira. Tumeacha kufuatilia siasa za nchi, siasa ambazo zinatugusa moja kwa moja. Leo kijana ukimwambia Simba wamesajili mtu gani, wanajua mpaka atakayesajiliwa mwakani. Ukiwaambia Marioo ametoa wimbo gani, wanaelewa mpaka wimbo atakaotoa wiki ijayo. Lakini waambie bajeti ya serikali iliyopitishwa mwezi wa 7, hajui hata kitu kimoja. Naomba niwaambie kidogo tu ni kwamba bajeti ya serikali kwenye bajeti ya maendeleo ya jamii imetengwa bilioni 67 pekee. Hii inatugusa sisi. Lakini pesa ya kununulia magari ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi ni bilioni 187. Pede wakutugela au wanatuonaje? Tunasema sasa peoples. Jamani, kulingana na muda naomba niishie hapo. Yapo mengi.
Na pale Lundamatwe serikali za mitaa tumeshavunja. Sasa sisi watu wa Kilolo, nikitokea kile kijiji tunachopakana na manispaa, yani kama hatujapata mahitaji yetu Iringa mjini, basi tunakuja kupata hapa Ilula. Na nyinyi Nyalumbu mko senta, yani huku Kilolo nyinyi ndio tunaona watu wa mjini. Mtakuwa watu wa ajabu sana kama mtaendelea kukubali kuteswa, kunyanyaswa na kupelekeshwa kama mbuzi. Tuseme kwamba mimi ni Mkristo, lakini pia pale wananiita askofu, kwamba wana Israeli walipokuwa Misri ilifika mahali wakasema inatosha. Watu wa Nyalumbu tuseme inatosha. Asante sana, muda wangu umekwisha, makamanda wako wengi sana.
Asante sana Adamu, nikuombe sasa diwani wa kata ya Ilole Kiteve, walau kwa dakika, kwa sababu ya muda wetu tu tunatamani tuteme madini mara hapa. Karibu sana kwa haraka.
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme hata wale wanaosema sisi uchaguzi hautatuhusu. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kitu kimoja: iwapo mtu yote msomi au mwenye akili ataamua kuweka kando siasa, maana yake anawaruhusu wajinga waende wakafanye maamuzi kwa ajili ya wao wasomi. Tafsiri yake wote wenye uelewa timamu tunalazimika kwenda kujiandikisha, tunalazimika kuhakikisha tunapiga kura ili tukamchague kiongozi anayeweza akatufaa. Makamanda Peoples. Kuna kitu kingine vijana, naomba niwakumbushe. Vijana sasa hivi tumebezi kwenye mziki pamoja na kubeti kwa maana ya mpira. Tumeacha kufuatilia siasa za nchi, siasa ambazo zinatugusa moja kwa moja. Leo kijana ukimwambia Simba wamesajili mtu gani, wanajua mpaka atakayesajiliwa mwakani. Ukiwaambia Marioo ametoa wimbo gani, wanaelewa mpaka wimbo atakaotoa wiki ijayo. Lakini waambie bajeti ya serikali iliyopitishwa mwezi wa 7, hajui hata kitu kimoja. Naomba niwaambie kidogo tu ni kwamba bajeti ya serikali kwenye bajeti ya maendeleo ya jamii imetengwa bilioni 67 pekee. Hii inatugusa sisi. Lakini pesa ya kununulia magari ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi ni bilioni 187. Bede wakutugela au wanatuonaje? Tunasema sasa peoples. Jamani, kulingana na muda naomba niishie hapo. Yapo mengi sana sana.
Jembe sio jembe, ligimilo sio ligimilo. Yaani hapa muda ndio utakaotupa shida, ila majembe yaliyoko huku wana nondo za kutosha. Shida yetu tutavumiliana kwenye muda tu. Peoples. Naomba sasa niingie kwenye kamati tendaji nikianza na BAWACHA. Niombe katibu wa BAWACHA Dada Joyce, karibu walau kusalimia, alafu then mwenyekiti ajiandae wa BAWACHA.
Then tunaingia kwa vijana haraka haraka wa kamati tendaji. Twende haraka haraka, tukikutaja unajiandaa haraka haraka kwa ajili ya salamu. Wakitoka kina mama waje vijana, nitawaita hapa. Karibu dada Joyce.
Asante, nilishasalimia kabla nani viongozi hawajafika. Naitwa Joyce Hezron Kileka, mwana Mkinyi Mafu. Asante.
Asante sana. Karibu Lozi. Baada ya hapo nije kwa vijana, nitakuja Mika. Baada ya Mika atakuja mwenyekiti wa vijana, walau kwa kusalimia. Karibu.
Makamanda Peoples. Peoples. Wanawake. Wanawake. Kwa majina naitwa Rose Paulo Mziba, ni mwenyekiti BAWACHA jimbo la Kilolo.
Asante, nikuombe Mika haraka, then atakuja mwenyekiti wa vijana. Karibu, karibu, karibu haraka haraka.
Makamanda Peoples. Kwa majina naitwa Mika Boniface Sanga, natokea kata Ilula, ni katibu wa baraza la vijana Chadema wilaya ya Kilolo. Mungu awabariki sana.
Asante, napenda sasa zoezi la muda hapo limeenda sawa kabisa, nashukuru. Karibu Dad Reverend.
Makamanda Peoples. Sijasikia Peoples. Aliyeko mbele yenu ninaitwa Reverend Albert Mbugi. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa jimbo hili la Kilolo. Vijana mpo? Tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 ni tarehe za kujiandikisha kwenye daftari la mkaazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaambie vijana wenzangu, tusipojitokeza sisi kwenda kujiandikisha tukapige kura, hakuna mkombozi mwingine atakayetoka mbinguni kuja kutusaidia. Niwaambie vijana wenzangu, wengi tumejikita kwenye kilimo. Kama mbolea ina ruzuku inauzwa 70,000, tunapata nini wakulima? Hivyo basi, nawakumbusha vijana kwamba twendeni tukajiandikishe. Wanawake mpo? Wanawake ndo tunaokutana na changamoto nyingi sehemu tunazoishi. Watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu wanabakwa, lakini mwanamke aliye juu mpaka sasa ameshindwa kututetea. Sisi tusimame twende tukajitetee. Wanawake Peoples! Tarehe 11 mkumbushe kijana mwenzako akajiandikishe. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 twendeni tukajiandikishe, tukawatoe CCM madarakani. Peoples!
Asante sana. Basi kwa nafasi hiyo, kuna nafasi nyingine ambazo za kamati tendaji kwa upande wa Kilolo ya juu ambao hawajahudhuria hapa. Niombe kwa aliyebaki kwa kamati tendaji, nimuombe Davison Maluli ambaye ni mjumbe mkutano mkuu taifa, lakini pia ni mtiania wa udiwani kwenye kata ya Ilula. Karibu sana kiongozi.
Watanzania peoples, wana Nyalumbu peoples, wana Kilolo peoples. Mbarikiwe sana, muda ni mchache, wahusika wapo wengi sana, tutaongea wakati mwingine.
Ni Davison Maluli aliyetangaza nia kwenye kata jirani ya Ilula, na chama chetu kimefungua hizo fursa za kuweza kutia nia, kwa hiyo na wengine pia wataendelea kujitokeza. Baada ya hapo niombe kata jirani, nianze na kata ya Lugalo. Namuona katibu wa kata ya Lugalo, walau kwa salamu, karibu salimie katibu wa Lugalo. Kama mwenyekiti sijamuona, katibu kwa haraka usalimie.
Asante, tushapiga nondo sana. Makamanda Peoples, bila shaka sina la kuongeza. Wengine ambao mkwepo tukutane mara nyingine. Asante.
Asante sana. Kwa upande wa kata jirani ya Ilula, mwenyekiti Zagi kama yupo, katibu amesha kuzungumza, basi niende kwa haraka haraka, niende kwa upande wa Iringa mjini wale tuliokaribisha. Nianze na mzee wangu kiongozi wa Bazecha, nikukaribishe kiongozi wangu uweze kusalimia, then niko Iringa mjini sasa, mjiandae wa Iringa mjini, nitawapangua mmoja mmoja. Karibu sana, karibu sana kwa salamu, muda umetutupa. Karibu sana.
Peoples, karibu Iringa mjini. Lakini kabla hamjaja, mjue mna wajibu wa kila mtu mmoja mmoja.
Pale ulipo panahitaji ukombozi. Ukifagia mwisho wa ukuta uwanja wako na mwingine akafuata, basi kwa muda ule ule mji ule wote utakuwa msafi. Peoples, karibu sana.
Asante sana mratibu wa uenezi kwa upande wa wanawake pale Iringa mjini Tele, karibu walau kwa salamu. Then ujiandae muhasibu dada Rozi Chumi kwa haraka haraka, na napenda wote walau tusalimie watu watuone haraka haraka. Karibu.
Makamanda Peoples. Kwa majina naitwa Teresia Peter, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana Jimbo la Iringa Mjini. Naomba niwaombe kina mama pamoja na vijana tuhakikishe tunajiandikisha kwenye daftari la mkazi ili tuwe na nguvu na mamlaka ya kuweza kufanya mabadiliko yaliyo ya kweli. Asanteni sana.
Asante sana Darozi Chumi, nashukuru sana kwenye muda. Naona tulioko mbali tusogee sasa, muda unaanza, watu wanaanza kuzungumza kwa nafasi tofauti, kwa hiyo tulioko mbali tuweze kusogea. Darozi karibu.
Makamanda Peoples. Hebu wanawake fanya namna hii. Wanawake fanya namna hii. Nataka nikuachie ujumbe mmoja. Huyu ambaye unamuona mbele yako ni mgombea wenyekiti wa serikali ya mtaa mahali ninapoishi, lakini ni mtiania wa udiwani wa kata ninayoishi pale Iringa mjini. Ni kuhamasishe wewe mwanamke, kuanzia hiyo tarehe 11 anza kuweka mazingira vizuri kwa ajili ya kwenda kujiandikisha, lakini niwahamasisha, gombea, ombea tupate.
Asante, nikuombe mwenyekiti wa vijana Mkwawa kama sijakosea, karibu. Karibu, karibu walau kwa salamu hapo. Tunajitahidi kwenye muda hivyo, nashukuru sana. Pole kamanda, pole sana. Karibu.
Makamanda Peoples! Kwa jina naitwa Riziki Mbata. Nimekaa Ilula Isere pale. Sasa hivi ni mwenyekiti na pia ni mtiania wa udiwani kata ya Mkwawa. Karibuni sana.
Nashukuru sana. Munu mkingi mafu. Asante sana. Niombe katibu wa vijana Iringa mjini, karibu kwa salamu. Walau wakuone hapa, naendelea na protokali haraka haraka, wazungumzaji wako wengi kweli kweli. Karibu.
Makamanda Peoples. Peoples. Waheshimiwa viongozi, mwenyekiti wa kanda, viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo pamoja na viongozi wa kata, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Michael Kyando, ndiye katibu wa baraza la vijana jimbo la Iringa mjini. Leo nipo hapa kwenye kata hii ya Nyalumbu. Niwapongeze sana wananchi wa kata hii, maana nimeona mpo kwa wingi, kwa hiyo niwapongeze. Jambo la msingi sana nalopenda kuongea na nyinyi wananchi wa kata hii, kwanza kabisa mimi elimu yangu ni chuo kikuu na digrii moja ya uhandisi. Lakini cha kushangaza mwaka 2019 niliambiwa kwamba sijui kusoma na kuandika. Sasa jambo pekee la msingi ambalo naweza nikawaambia wananchi wa kata hii, niwaombe sana, hasa vijana wenzangu, niwaombe sana. Tuna zoezi la msingi sana, tarehe 27 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 11. Kwa hiyo niwaombe mjitokeze, muende mkajiandikishe, muende mkagombee, muende mkalinde kula. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu mjitokeze, uchaguzi ni wetu, tunahitaji kupata viongozi bora, viongozi ambao wanaweza kwenda kusimamia rasilimali za taifa letu, viongozi ambao wanaweza kwenda kusimamia maendeleo kwenye mitaa yetu. Asanteni sana na niwashukuru sana.
Asante sana katibu. Nikuombe mwenyekiti wa BAVICHA Iringa mjini Ibra. Ibra mwenyekiti wa vijana Iringa mjini, walau kwa salamu haraka haraka, muda umetutupa, karibu.
Makamanda Peoples. Waheshimiwa viongozi BAVICHA kanda na waheshimiwa viongozi jimbo la Ilula, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Ibrahim Yusufu Myovela, mwenyekiti mjanja wa baraza la vijana jimbo la Iringa mjini. Kwa sababu mimi ni mwenyekiti ndio msemaji, nitaomba niwaambie wananchi wa Ilula na viongozi wangu hapa wa mikoa na wa kanda. Sisi vijana jimbo la Iringa mjini tumejiandaa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kwa sababu tunatambua tusiposhiriki katika hili, maana yake tunaruhusu chama ambacho kinatumia neno mapinduzi, lakini mapinduzi wanajipindua wao, maana wamekuwa wakiongoza wao siku zote.
Sasa sisi tupo tayari kuwapindua wao tukiwa Chadema. Kama vijana tumejiandaa na vitu vitano. Sisi jimbo la Iringa mjini tutajiandikisha, tutahamasisha watu kujiandikisha, kisha baada ya hapo tutagombea, na tukigombea tutapiga kura, na tukipiga kura sisi tutalinda kura zetu. Sisi sio mafala. Kama polisi wanalinda kura, si nani tusilinde kura zetu? Waheshimiwa viongozi, niwatoe hofu. Iringa mjini tumesikia kuna bi mkubwa mmoja anasema kwamba yeye anaua sisimizi. Naomba niwaambie viongozi wangu tuwe makini. Hata Wahutu walipoanza kuwaua Watusi waliwaita wenzao cockroach, yaani mende. Kwa huyu Maza tuone sisi sisimizi tukaendelea kufa. Sisi hatupo tayari. Atakaye kuja tutalala naye kadri alivyokuja. Asanteni sana.
Peoples. Baada ya mwenyekiti wa vijana, nimuombe sasa katibu mwenezi wa jimbo la Iringa mjini Oscar Walawe. Nakufahamu na maneno mengi, lakini dakika moja mimi ikifika na nyang'anya mic. Nakufahamu. Dakika moja isifike. Oscar, nakufahamu Oscar.
Nyalumbu people! Hakuna mpaka. Katibu anasema ananifahamu nina maneno mengi, na ni kweli mimi ndiye mtaalamu wa kukemea mapepo na vinyamkela vya Chama cha Mapinduzi. Nimewashughulikia pale Iringa mjini kati ya kata 18, sasa hivi nimeshapiga kata mfululizo 13, nimebakiza 5. Hofu yangu isije ikawa vinyamkela ninavyovifukuza kule vinakuja huku. Ndiyo maana leo nimesema naairisha shughuli zote na kuja kukemea vinyamkela na mapepo. Piga makofi tafadhali. Ndugu zangu watu wa Iringa, mkoa wetu huu, sisi sio watu wa vita, sisi sio watu wa vurugu, sisi ni watu wapenda haki na amani. Mtu yeyote anapotoka mkoa wowote anajua amefika Iringa kwa wakarimu. Uongo kweli? Sasa ni hivi, msimu huu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, hatutakubali kupigishwa magoti, vinginevyo watapiga magoti wao. Ama mnasemaje? Nyalumbu people! Msimu huu pale Iringa mjini tumewaambia wataenda mahakamani kupinga matokeo kwa sababu watadhani wameibiwa. Hao hapa mnasemaje? Mimi nawapa tu salamu, kazi yangu ni kushughulika na majimbo 6 mengine ili vinyamkela nikikemea mjini visikimbilie huku. Asante sana.
Leo maajabu. Makofi kwake jamani. Maajabu sana. Asante. Nikuombe sasa katibu wa jimbo la Iringa mjini kaka yangu Chibala uweze kuwasalimu wana Nyalumbu, wana Kilolo na Watanzania wenzetu. Kwa staili uliokuja naona kama najiandaa na dakika 5, sitaki. Dakika moja tu. Asante sana.
Makamanda peoples. Yes, kama nilivyotambulishwa ninaitwa Pasco William Chibala.
Kwa staili uliokuja naona kama najiandaa na dakika 5, sitaki. Dakika moja tu. Asante sana.
Makamanda peoples. Yes, kama nilivyotambulishwa ninaitwa Pasco William Chibala. Mimi ndio katibu wa Chadema jimbo la Iringa mjini. Lakini kwa sababu nimepewa dakika moja, ninaomba nizungumze jambo moja la msingi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo kama ambavyo amesema dada yangu Reverend ya kwamba kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 ni wakati wa kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Na hiki ambacho kinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kuwateka watu pamoja na kuwaua ni ishara kwamba wanatutisha ili watu msijitokeze kwenda kujiandikisha. Sasa ni hivi, mimi najua machungu ya kutekwa. Niliwahi kutekwa 2012 kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Arumeru Mashariki, lakini mpaka leo sijui ni namna gani ambavyo nilitoka mikononi mwa watekaji. Mimi ninachoamini, nitasimamia kile ninachokiamini. Ni bora nife nikiwa ninapigania haki kuliko nife mkasikia katibu amefumaniwa halafu akapigwa akafa. Mimi Niwaachie mstari huu. Mimi ni Mkristo, sijui kwa Waislamu. Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu. Kwa hiyo ninyi Chama cha Mapinduzi, kama mnafurahia sisi kutekwa na kuuawa, kama mnafurahia misiba yetu, wakitumaliza watarudi kwenu. Peoples, hakuna mpaka. Asanteni sana watu wa Nyalumbu, tutaonana wakati mwingine. Asante sana katibu wangu, asante sana.
Nikushukuru sana katibu. Kuna muda kwa sababu tuliokaa hapa tunafahamiana, ninatamani hata kuweza kuacha mtu azungumze dakika. Diwani mkongwe, kwa sababu ya mazingira yetu, yani una mambo mengi, lakini basi kwa siku ya leo tusamee kwa sababu ya muda. Karibu sana kiongozi.
Wana Kilolo people, Mheshimiwa mwenyekiti wetu baraza la vijana kanda, katibu wetu baraza la vijana kanda, na viongozi wa mikoa wa BAVICHA, viongozi wetu wa Kilolo, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa wana Kilolo, wana kata hii ya Nyalumbu, ninayezungumza naitwa Frank John Nyalusi, mwenyekiti wa jimbo la Iringa mjini. Usiogope ukubwa wa samaki, wewe uliza bei. Sasa wakati niko hapa naona watu wana shauku kusikiliza, watu wana kero, na ndio maana wanakuja kwenye hii mikutano. Bahati mbaya muda hauruhusu, lakini itoshe kusema, waheshimiwa viongozi wa chama, hii ni ishara wananchi wanahitaji kusikiliza viongozi kwenye mikutano ya hadhara. Na kwa kuwa mkutano huu ni wa kwanza, niwaombe muendelee na maandalizi ili wakati mwingine tukija hapa tusiishie kusalimia, wasikie mziki CD 800 unataka kusema nini. Sasa sisi kama alivyosema viongozi, mimi naishi sehemu anakoishi RPC, naishi sehemu anakoishi usalama wa taifa mkoa, naishi sehemu anakoishi mshauri wa jeshi mkoa. Tumewaambia Wanairinga, hatuhitaji kutishwa na mtu yoyote. Jeshi la polisi waache kuingilia mipango ya Chadema ili kuibeba CCM. CCM safari hii waiache ichapwe kichapo cha mbwa mwizi. Ni aibu kwa taifa lililopata uhuru miaka 60 iliyopita, mnakuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa ni rais, kazi yake analialia. Ni kwa sababu wao wametuletea kiongozi dhaifu. Waache tudili naye na wasimuonee huruma. Tutadili na wahuni wote wanaoteka watu, tutadili na wahuni wote wanaoua watu. Polisi ndiye kazi yenu ni kulinda kila mtu. Watu wache tufanye siasa, wasituingilie. Kama wanafikiri haya mauaji ambayo wameshafanya yanaweza yakaturudisha nyuma, Chadema hatutarudi nyuma. Kama wanafikiri huku kuteka watu wanakoteka watu kutawafanya turudi nyuma, haki ya Mungu. Katibu wangu amenukuu Biblia. Bahati nzuri hata mimi CD 800 wananukuu Biblia. Biblia inasema hautakufa bali utaishi uyasimulie makuu ya Mungu. Namwambia Samia Suluhu Hassan, kikombe hiki ulichokinywea, kama hutakemea hawa mauaji, kama hutakemea hawa watekaji, I swear to God, tutafikisha sehemu nzuri peoples, lakini hatutarudi nyuma, tutaendelea na mapambano. Tunataka siasa safi, hatutaki siasa za kutishana za kishamba. Tunataka Chadema tufanye siasa zetu, CCM wafanye siasa zao, waeleze toka wamefanya miaka 60 ya uhuru Wametutoa wapi? Wametupeleka wapi? Nikiwagusa hapa wote mmechoka kama nyarusi. Ni kwa sababu ya serikali mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Tukikemea uongozi wao mbovu ni dhambi. Natamani kuongea lakini viongozi wengi sana. Itoshe kusema nitarudi tena. Peoples.
Asante sana CD 800, makofi na vigelegele kwake. Basi baada ya hapo walau tunaendaenda, tunajitahidi kwenye muda. Nimkaribishe mwenyekiti wa vijana wilaya ya Mufindi walau kwa salamu dakika moja ili tuendelee na itifaki nyingine. Karibu sana.
Makamanda Peoples, Peoples. Kwa majina anaitwa Raymond Kaguo, mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Mufindi yenye majimbo matatu kata 35. Na wasii vijana mkajiandikishe na mgombee hizo nafasi. Na nukuu kifungu cha Biblia alichosema mwenyekiti Nyarusi, Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi niyasimulie makuu ya Mungu. Peoples. Asanteni.
Leo Biblia zimetamalaki mahali hapa, hakuna uwepo wa shetani anaweza akawepo mahali hapa. Sasa baada ya kusema hayo, na tunaona hakuna shetani atakaye kuwepo mahali hapa, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa jimbo, sasa nilikuwa napangua wengine na mimi iwe zamu yangu kidogo, baadaye nimkaribishe mwenyekiti, lakini zamu yangu walau huwa inaanza na utaratibu tuliouzoea siku zote. Naomba DJ twende na wote tutaimba kwa pamoja. DJ twende. Niseme tu itifaki imezingatiwa. Nianze kwa kuwashukuruni sana Wananyalumbu, jimbo letu la Kilolo, mamlaka hii ya mji mdogo, kwa kuweza kujitokeza jioni ya leo, lakini pia kwa wageni wetu ambao mmetufikia siku ya leo, tunawakaribisheni sana kwenye jimbo letu la Kilolo, kata hii ya Nyalumbu. Nitumie fursa ya kuweza kulishukuru jeshi la polisi ambao kwa siku ya leo tumejitokeza eneo hili.
Mkutano wetu tuliutangaza tutaufanyia barabarani pale kwa Mzalendo, tukiwa tunaendelea na PA, na baada ya kutoa taarifa ya kipolisi, basi baadaye tuliweza kushauriana na kwa kupigiwa simu na OCS, namshukuru sana, alishauri vema na tukamuelewa, na baadaye OCD alipiga simu tukamuelewa, na ndio maana tukabadilisha. Kwa hiyo tuwaombe radhi, tulitangaza barabarani lakini baadaye tumekuja kufanya hapa. Kwa hiyo nalishukuru sana jeshi la polisi, baada ya kuona hivyo waliweza kutushauri na washukuruni sana. Peoples. Na mimi niweze kuzungumza walau kwa dakika mbili ili nimkaribishe mwenyekiti wangu na baadaye atamkaribisha kiongozi wa vijana mkoa wa Iringa ambaye ataendelea na itifaki nyingine. Sijakuwepo muda mrefu na watu nimepigiwa simu mara kadha wakiwa wanauliza niko wapi. Nilikuwa nimepangiwa majukumu ya chama mkoa wa Morogoro kama JOKU, kwa maana ya Jimbo Operation Commander. Baada ya kumaliza ndio nimerejea sasa kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa chama katika eneo letu la kata ya Nyalumbu, jimbo letu la Kilolo. Lakini katika kurejea kwangu, kama ambavyo katibu wetu wa chama chetu Mnyika JJ mwaka jana alitoa tangazo kwamba yoyote ambaye mwanachadema anataka kutiania katika ngazi yoyote kwenye chama chetu kwa ajili ya kugombea serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, basi anaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo nilivyorudi tu nimekwisha kuandika barua kwa viongozi wangu wa kata ya Nyalumbu ya kutia nia rasmi ya kuwania udiwani kwenye kata ya Nyalumbu, niwe miongoni peoples. Nimetumia haki yangu ya kikatiba ndani ya chama changu, nimekwisha iandika hiyo barua. Kwa hiyo chama changu kikiniteua, nitakuja kushiriki zoezi la uchaguzi wa serikali, uchaguzi wa mwakani kama mgombea wa udiwani baada ya chama changu kunipitisha, kwa sababu siko peke yangu, tutatokea wengi kwa sababu siko peke yangu. Naomba nijue katika viwanja hivi kwamba leo natangaza rasmi ninawania. Mlinipa heshima mwaka 2015 mkanichagua kuwa diwani wa kata ya Nyalumbu yenye vitongoji 8, mkanipa heshima ya miaka 5 nikawa diwani, na baadaye 2020 nikiwa kama mgombea tena. Mnafahamu yaliyotokea, hatuwezi kukumbushana. Lakini sisi Chadema hatujawahi kata tamaa, hata kama tunakatishwa tamaa kwa namna gani. Ninasimama katika viwanja hivi vya Nyakilomo siku ya leo kuutangazia umma wa Wananyalumbu, wana mamlaka ya mji mdogo wana Kilolo, kwamba ninawania rasmi sasa kugombea udiwani kwenye kata hii kwenye chama changu Peoples. Kama mnaniunga mkono, naomba mpunge mkono tafadhali. Sijaona bado, kama mnaunga mkono tafadhali naomba mpunge mkono. Kwa hiyo naomba kwa jioni hii nisiendelee kutumia muda mwingi. Lengo langu kuu nilitaka niuhabarishe umma wa Wananyalumbu kwamba rasmi sasa ninatangaza nia hiyo. Kwa hiyo wala hatuna ugomvi, nyinyi mtaendelea kutuchuja na mimi nitamkimbiza mchaka mchaka kama tulivyokuwa tunafanya. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wa jimbo ambaye ni diwani pia wa kata ya Uhambingeto, Geoffrey Kiringo, ambaye baada ya kuzungumza atamkaribisha Nekto Kitiga, mwenyekiti wa vijana mkoa wetu wa Iringa, ataendelea na itifaki. Peoples! Peoples! Karibu sana mwenyekiti.
Ni mtu hatari, na leo nimeshika nafasi ya wilaya. Kwa hiyo ninajua mipango yote inayoendelea huko, na mimi nimtangazie Mheshimiwa Rais kwamba wilaya ya Kilolo asiguse, pengine apite mahali pengine kwanza. Kwa kusema haya, ninao viongozi wengi mbele yenu, na mimi nawaondoa hofu kwamba nina uwezo wa kusimamia hoja za wananchi wangu kwenye uchaguzi huu na hata baada ya huu uchaguzi. Kwa hiyo vitisho vyote vinavyofanywa na watu walioshika dola ama wamebeba maagizo, huu sio wakati wake. Mimi ndiyo moja ya wenye viti ambao wameshika kauli ya Mbowe kwamba unaandaa kumuua mtu ambaye yuko tayari kufa. Sasa hakuna sababu.
Acheni nifanye kazi yangu kwenye jimbo la Kilolo. Wananchi wa Kilolo wanataka kufanya mapinduzi dhidi ya CCM, basi acheni uhuru huo na watu wafanye mapinduzi. Kuna watu wanasema Kilolo ni mali ya kijani. Mheshimiwa Katibu, wakati wewe upo kazini Morogoro, nilipita Kilolo Juu na bendera ya Chadema. Hakika Ilula hamwakuti watu wa Kilolo Juu. Ni watu wanaopenda Chadema kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo kule Kilolo Juu nimepanga majeshi, tutashika nafasi zote, hakuna wa CCM kupita bila kupingwa. Na katika wakati ambao CCM Kilolo mtachanganyikiwa ni pale mnapotegemea kuna mahali kutakuwa hakuna mgombea. Nimepita huko kote, na kwa bahati mbaya viongozi wangu wa kanda, madiwani wa CCM baadhi yao kwenye maeneo ya Kilolo pamoja na watendaji wa kata wanatekeleza maagizo kwa kuwanyanyasa wananchi wa huko. Sasa natangaza rasmi, nimeshapita huko, nitafuatilia mapungufu yao moja baada ya jingine, na tutawasimika hao wananchi kusimamia haki zao kwa kutumia hoja ya kutambua kwamba wao wana haki kwenye nchi yao, na hao wanaowanyanyasa wanatumia kodi zao. Wananchi wanaishi maisha magumu, kodi zinachukuliwa, wanaoshika madaraka wanatumia hizo nafasi kuwanyanyasa wapiga kura wao, na hilo hata hapa lipo. Hata watu wa CCM hapa kwenye kata hii wanajua kwamba viongozi walioshika dola wananyanyasa wanachama wenzao. Njooni Chadema, tuko salama sana. Kwa hiyo kama hujui, waone viongozi wa CCM kwenye kata hii ya Nyalumbu, waulize nani anawanyanyasa. Ni yule yule waliyempa dola. Kwa hiyo Kilolo ina mwenyekiti ambaye sio mzembe. Utaona masuala ya ardhi namna ambavyo ninafuatilia kwa ukaribu, na tunawashawishi watu wa Chama cha Mapinduzi ambao wamechoka na chama hicho wafungue kesi dhidi ya serikali yao ambayo imeweka na chama chao. Kwa hiyo kama mnasikia hayo yanaendelea, ni kwa sababu ya msimamo mkali wa mwenyekiti aliyoko mbele yenu wa Chadema. Sasa hakuna sababu ya kuikataa Chadema wakati huu, kwa sababu tayari mimi nimejitoa kwamba nitakuwa tayari. Huna sababu ya kuninyoshea bunduki, hata wembe mfukoni sina. Unanitafutaje kwa silaha? Ukitaka kunikamata mimi, piga simu, nitakuja polisi. Ukitaka Kilingo akakae ndani, piga simu nije polisi, alafu utanipeleka mahakamani, utasema unanituhumu kwa lipi, wala usitumie nguvu, sitembee hata na silaha. Kwa hiyo niombe niseme viongozi wangu, mimi nimesimama hapa nikiwaondoa hofu wananchi wote wa Kilolo kwamba niko tayari. Hivyo vitisho vinavyoendelea kwenye nchi yetu, mimi niko mbele ya hivyo vitisho. Ninatambua sheria ya nchi yetu kwamba tuna uhuru wa kuishi popote, na askari jeshi kazi yao ni kulinda usalama wetu, na pale anapohatarisha usalama mwenyekiti wa jimbo la Kilolo, basi amehatarisha usalama wa taifa letu na usalama wa askari mwenyewe. Kwa hiyo niseme kwa kusema haya, ujumbe umefika. Nitatembea kwa muda wa masaa 8 ya kazi, masaa 12 ya haki za kuzunguka kwenye nchi yangu bila ulinzi wowote, kwa sababu kila ninapopita wakiona Kilingo wanajua usalama wake unalindwa na wananchi na sio jeshi la polisi peke yake. Kwa kusema hayo, niwaombe niwashukuru viongozi. Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Iringa, itifaki imezingatiwa, wewe ndiye unayejua ugeni ulioko hapa na ndio kiongozi wao na ndio mwenye mamlaka kwenye itifaki yetu. Na mimi kwa kusema haya machache, nitaendelea kuja Nyalumbu, nitaendelea kuzunguka Kilolo kama ambavyo nimeendelea kuzunguka na kuwatahadharisha jeshi la polisi wasishiriki mambo maovu. Tunawaamini sana na tunawategemea sana na tunawapenda sana. Asanteni sana. Karibu mwenyekiti. Karibu sana mwenyekiti.
Peoples. Weka hapa. Weka hapa tusalimiane. Weka, mwangalie na jirani yako ameweka. Kama hajawekwa manake ametumwa. Sasa mtu mzima kutumwa ni hatari sana. Zungusha. Zungusha iperudari. Iperudari peoples.
Naitwa Nekto Kitiga, mwenyekiti wa vijana wa Chadema mkoa wa Iringa. Vijana wajanja kabisa. Kama wewe mjanja punga mkono. Vijana wajanja punga mkono. Asante sana. Sasa waheshimiwa viongozi, meza kuu tukiongozwa na mwenyekiti wa vijana kanda Mheshimiwa Victor Bareke, katibu wetu Simbe na viongozi wenzangu wote wa mikoa ambao nitawaleta hapa mmoja mmoja. Naomba nitambue itifaki ya viongozi mbalimbali ambao wamekwisha kutambulishwa, wakiwepo viongozi wa Kilolo. Na heshimu sana uwepo wa mama yangu Juri Mpugura, na heshimu sana uwepo wa katibu wa Kilolo, mwenyekiti na wengine wote, asanteni sana. Sasa kwa kuwa itifaki hii, naanza kuwaleta viongozi wenzangu ambao wamekuja hapa. Kwanza niwashukuru sana, lakini cha pili niwakaribisheni sana. Hapa ndio Iringa, hapa ndio tunakuanza kuwasha moto kwenye hii kanda leo. Na kwa sababu tunaanza kuwasha moto, naomba nianze na katibu wa mkoa wa Rukwa Sanga nani? Tamalizia atajitambulisha. Peoples. Dakika 2 kamanda.
Kilolo safi! Peoples! Peoples! Vijana, nikisema vijana tunasema nguvu ya mabadiliko. Vijana, kwa majina anaitwa Emmanuel, mtoto wa Victor, mjukuu wa mzee Msangawale kutoka wilaya ya Nkasi, sehemu pekee iliyomtoa mbunge Aida Joseph Kenani. Ndugu zangu wana Ilolo, naomba niwaombe kitu kimoja. Wanankasi tumejifunza kutoka kwenu, hasa mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya na mikoa mingine mnaofanya vizuri. 2020 tulijipanga, tukasema tutapiga kura, tutajiandikisha, tutalinda kura zetu. Kama tulizaliwa mara moja, tutakufa mara moja. Hatuwezi kukaa tunaogopa chama cha mboga mboga tukizani kwamba ni sehemu sahihi, kumbe ndio sehemu inayoficha matapeli na matapeli ambao wanahujumu uchumi wa nchi yetu. Sasa basi, niwaombe, kama sisi tuliweza, ambao tumekuja nyuma, sisi tunashinda wapi wana Ilolo? Tunaombeni sana, hasa vijana, tujiandikishe kwa kasi, kwa wingi, tukapige kura zetu, tuzilinde kura zetu. Chama cha mboga mboga ni vyama vya umma, ni vyama kama vyama vingine ambavyo havijali utu wa watu. Leo hii tunaambiwa jeshi la polisi linateka watu. Jeshi la polisi haliteki, ila yupo mtu ambao wanaamuru au watu wafanye hivyo. Baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda sio rafiki, niwaombe tu, niwaombe tujitokeze kujiandikisha, tupige kura zetu, pia tuzilinde kura. Wanankasi tumejipanga, Wanankasi tulishamaliza. Yaani kule hata aje Samia, aje nani, hawapati mtu. Ila sisi Aida kule anapepea bendera tu. Na ninyi tuchague viongozi bora tupate maendeleo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, karibuni Nkasi.
Asante sana Msangalawe. Naomba niwafundishe kitu kimoja hapa. Nikimleta mmoja hapa, tutakuwa tunaimba wimbo ufuatao. Harambee, harambee mama harambee. Tujaribu tuone. Asikilize, msikilize. Msikilizeni. Tunamleta mtu hapa. Mwenyekiti wa kitongoji anaitwa nani? Nikisema harambee mnasema, nikisema tumlete mnasema tumlete, tumchane chane, tumtupe. Sawa sawa? Jamaa anakataa wakati hatujamaliza. Sawa? Haya twende 1 2 3. Harambee, harambee mama harambee. Vipi? Naye Kituse lete tumchane chane tumtupe. Naye Muhanga lete tumchane chane. Peoples! Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Songwe, rafiki yangu Ngoranje, karibu uzungumze na watu wa Nyarumbu.
Wana wa nchi wa Kilolo Peoples, hebu wote tuweke mkono wetu namna ndogo, mchuzi mzito. Sasa naomba leo niulete hapa mchuzi huo mzito ili niweze kuupakua hapa Kilolo, tuuone uzito wake jinsi ulivyo. Sawa sawa. Kipekee nikupongeze rafiki yangu mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Iringa kwa kutukaribisha mkoani kwako Iringa, sisi vijana wa Chadema wa kanda hii ya Nyasa, ili tuje tuongee na ninyi wana Iringa, hususani wananchi wa Kilolo, tuje tuwasemelee Chama cha Mapinduzi na tuichonganishe CCM na wananchi wake, ili tuichukie, tuiondoe madarakani wakati wa chaguzi zitakazokuwa mbele yetu. Ndugu zangu wananchi wa Iringa na hapa Kilolo, sisi kanda ya Nyasa tupo kwenye majonzi kweli kweli. Ninazungumza kwa uchungu toka moyoni mwangu ninaposema tuko kwenye majonzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imempoteza kijana wenzetu anayeitwa Dionisi Kipanya anayetokea kule Rukwa, mpaka sasa hajulikani aliko. Jeshi la polisi wameshindwa kutuambia mtu huyu yuko wapi, yapata takribani mwezi mmoja na wiki isipopungua mbili. Leo tuko Iringa tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana kanda, tukasema tunazindua operation Iringa, tutakwenda kuwachongelea CCM kwa wananchi wa Tanzania hii kwa mikoa yote mitano. Tumeanza Iringa, tutawashughulikia Iringa, tutawashughulikia Njombe, tutakwenda Songwe, tutakwenda Rukwa mpaka temu hii watuachie taifa hili. Peoples, Peoples, utekaji tunaozungumza uliokithiri katika taifa hili, tukiwa na amiri jeshi mkuu wa nchi ambaye ni mama huyu Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, ameshindwa kutuambia wako wapi watu wetu. Mmesikia nyinyi wenyewe hapa juzi damu iliyomtoka mjumbe wa sekretarieti ya chama chetu Kibao, Mungu amlaze mahali pema huko aliko. Niwaambieni makamanda, damu za Watanzania wenzetu ambazo zimemwagika zikawe kiashiria cha kuambia CCM na chama chao na serikali yao ya hovyo watuachie taifa hili, mama arudi kwao Zanzibar. Tanganyika yetu ni ya sisi wa Tanganyika.
Yaani hapo bado.
Tanganyika yetu ni ya kwetu wa Tanganyika. Kama ameshindwa kulisimamia taifa hili kwa kipindi cha miaka mitatu aliyokaa madarakani, kama Chama cha Mapinduzi wamekaa madarakani kwa kipindi cha zaidi ya miaka 60 na upumbavu, hata tukiwapamia hawatakuwa suluhisho la matatizo ya Watanzania. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakani ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Niwaombe, twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi ambalo ndilo litakalotupa kibali cha kwenda kuiondoa chama cha matatizo madarakani. Tusipojiandikisha tutapiga kelele zisizokuwa na msingi wowote. Wakati huu ni wakati wa kuitoa CCM madarakani. Peoples, naomba nimalize. Naomba nimalize. Jeshi la polisi CCM tuachieni, maana mchezo wa CCM na sisi tuachieni tucheze nao vizuri. Hawa ni wepesi, tutawatoa kwenye uchaguzi. Nyinyi tuacheni, msiingilie, ili tuonyeshane adabu ya kisiasa na hawa CCM temu hii wakati wa uchaguzi. Nimalizie. Wamezoea kupita kwa kuiba kura, sawa sawa. Temu hii hatutakwenda kituo cha polisi, hatutakwenda kufungua kesi mahakamani.
CCM, kwa sababu najua mpo hapa. Sasa nawaachia ujumbe huu. Kama mmejipanga kuiba, ninawaambia hivi, kama hamjui umuhimu wa meno, mjaribu kubusu makalio ya punda, tukutane kwenye uchaguzi. Asante sana.
Peoples! Peoples! Nakushukuru sana mwenyekiti. Kwa kweli anastahili maua mazuri, si ndio? Asante sana. Hii ndio Chadema bwana. Muda hautoshi. Kwa heshima kubwa naomba nimlete mwenyekiti wa jiji la Mbeya, Mheshimiwa Elisha Chonya, uje usalimie. Dakika 2.
Wa Iringa. Leo nipo hapa Kilolo kwa sababu waheshimiwa viongozi walioko meza kuu pamoja na viongozi wa chama hapa wameandaa mkutano mzuri sana. Naomba mimi niongee mambo matatu kwa dakika 3 ambazo nimepewa, nikiheshimu sana itifaki iliyoko mezani. Watu wengi wamezungumza hapa kwamba hali ya usalama wa nchi yetu ni kama tete, na basically sio kama, hali ya usalama wa nchi yetu ni tete. Watu wanapotea, watu wanakufa, watu sasa wanafikiri wanaweza kuturudisha nyuma kwa sababu ya hivyo vitisho. Kwenye moja ya kitabu cha kitakatifu cha wenzetu wa Kristo, kuna mahali panasema kuishi kwetu ni Kristo na kufa kwetu ni Kristo. Sisi tulioamua kupigania haki, kuishi kwetu ni haki na kufa kwetu ni haki. Kama tutakufa tufe kwa sababu tunapigania haki na sio jambo jingine. Sasa mimi niwe na mambo matatu. Jambo la kwanza, watu wa hapa Nyalumbu, mnakumbuka yaliyotokea miaka yote inayohusika na uchaguzi, na mkikumbuka vizuri, na hata tukirejea kuhesabu kura za uchaguzi wa 2020, diwani aliyeshinda alikuwa ni Mfugwa, si mnakumbuka? Tukirudia sasa hivi kuhesabu kura za udiwani, diwani aliyeshinda ni Mfugwa. Kwa lugha nyepesi, Mfugwa ndiye diwani wa wananchi wa kata ya Nyalumbu. Na kwa sababu hiyo wito wake haujakoma. Ametangaza hapa kwamba atakuwa ni miongoni mwa wanaoitwa watiania na baadaye atakuwa mgombea. Nyinyi wananchi hakikisheni mnamlinda vizuri Mfugwa aje awatumikie, kwa sababu kwenye nchi hii tuna matatizo makubwa mengi, kama yapo ya msingi lakini yako mengi sana. Mimi nizungumze matatu. La kwanza, umasikini. Umasikini wa Watanzania, umasikini wa watu wa Kilolo, umasikini wa watu wa Nyalumbu sio mpango wa Mungu. Ungekuwa ni mpango wa Mungu, asingewapeni ardhi nzuri namna hii, asingewapeni rasilimali zinazopatikana kwenye ardhi hii. Umasikini unaopatikana hapa Ilula, hapa Nyalumbu na kwenye nchi hii unatokana na uongozi mbovu, unatokana na kukosa utawala bora, na hiyo inatokana na serikali iliyoko madarakani, na hakujawahi kuwa na serikali tofauti na inayoundwa na CCM. Mateso ya kimaisha mnayoyapitia, gharama ya pembejeo za kilimo, badala kilimo kiwaondoe kwenye umasikini, kilimo kimetumika kurasimisha umasikini wenu. Badala ya kilimo kiwatoe hatua moja kwenda hatua nyingine, kilimo kimetumika kuwabakisha kwenye hali zenu hizo hizo. Ndio maana baba zetu na babu zetu walikuwa ni wakulima wa nyanya, baba zetu wamekuwa ni wakulima wa nyanya, sisi tunaendelea kuwa wakulima wa nyanya na watoto wetu wataendelea kuwa wakulima wa nyanya. Kwa nini kilimo kisitafutiwe utaratibu wakulima waweze kunufaika? Kama watafanya kilimo isionekane kama kilimo ni laana, ionekane ni kama fursa ya kujinufaisha na kutafuta nafuu ya maisha. Kwa nini kilimo kimetumika kurasimisha umaskini? Ni kwa sababu wanaoongoza, waliopata dhamana ya kutatua changamoto za wananchi, hawajawahi kuwa na nia njema kutafuta suluhu ya ugumu wa maisha yenu. Ili muondokane na umaskini huu, Sio kwamba tusubiri malaika watoke mbinguni waje waifanye kazi ya kubadilisha hali ya maisha haya. Wajibu ni wa kila mmoja aliyoko hapa ahakikishe anashiriki kwenye michakato ya kubadilisha mifumo ya maisha, na mifumo ya maisha inabadilishwa kwa njia za kisiasa, kwa sababu njia za kisiasa ndizo zinazotoa viongozi wanaokwenda kukaa na kupanga na kuamua aina za maisha ya wananchi. Sasa nyie wananchi mkijitenga na mifumo inayowachagua viongozi ili wakakae na kupanga maendeleo yenu, wakapange na kupanga huduma zenu zikoje, mkijitenga, haya ndiyo yanayoweza kuwa ni rasmi kuendelea. Jambo la pili, nyinyi mnafahamu kwenye umasikini, hata hizi biashara mnazozifanya, watu wanahangaika wajikwamue kwenye biashara. Kwa serikali hii ya CCM, ukianzisha biashara huna tofauti na kibaka, huna tofauti na mwizi, kwa sababu ukifungua biashara tu unaanza kuletewa msululu wa makodi. Hata ukiandika bango la kwamba karibuni wateja hapa, serikali ya CCM inakuja kuchukua kodi ya bango la kusema karibu wateja hapa. Hata hali ya huduma za afya, ujumbe wangu wa pili, hali ya huduma za afya kwa wanawake, kwa watoto na kwa wazee imekuwa ni kama mnapiga ramli. Kwenye nchi ambayo imebarikiwa namna hii, hatukupaswa kuishi kwa kurabdisha. Akina mama imefikia hatua watoto wananunuliwa hospitali. Mlidanganywa mkaambiwa mtapata matibabu bure mkipata ujauzito na watoto wenu watatibiwa bure chini ya miaka 5. Haijawahi kuwa. Kwa nini? Kwa sababu ni serikali ya waovu inaruhusu watu wake wawe wanaugua, na ndio maana mmeendelea kuugua miaka yote. Wazee badala ya wahudumiwe kwa umri wao walioishi miaka 60, miaka 70, angalau wakipata matatizo ya kiafya wakapate huduma nafuu. Serikali yenye laana, hata wazee wakiugua magonjwa yanayotokana na umri hawajaliwi kule hospitali. Kama hauna hela hauwezi kutibiwa. Huduma za afya serikali ya CCM imegeuza ni biashara. Na ndio maana hata hali ya ujinga, kwa sababu wanafahamu siku wananchi wakipata elimu wakajitambua vizuri, huenda watajitambua, wataweza kufanya maamuzi yao. Kwa sababu hiyo, hata elimu wanazopata watoto wetu sio elimu za kuandaa kukabiliana na changamoto za kijamii, ni elimu za kuandaa wakuwe, wabaree, warudi mitaani, ama wakaolewe au waoe au wawe vijana wa mitaani wanaocheza maguruguru. Awamu hii fursa mlionayo ni kuanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hakikisheni kila mtu ameshiriki kujiandikisha, ameshiriki kwenda kupiga kura, na tukipiga kura tutasubiri tutangaziwe matokeo kwenye kituo, na kwa sababu tutakuwa kwenye kituo, utakuwa ndio ulinzi wa kura zenyewe. Naomba tuweke hapa mkono, weka hapa mkono ni kwake. Weka hapa mkono. Makamanda Peoples. Peoples. Naitwa Elisha Chonya, mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Mbeya. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tarehe 11 tunakwenda kufanya zoezi la kujiandikisha rasmi kwa ajili ya kuweza kupiga kura. Hivyo nitumie muda huu, pamoja na kwamba wenzangu wamezungumza, nitumie muda huu kuwaomba kwamba tujitokeze kwa wingi wetu na kwa umoja wetu, kwa kuhamasishana tukajiandikishe.
Sawa, ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Victor Maneno Baleke, ndiye mwenyekiti wa vijana kanda ya Nyasa. Vijana mikoa mitano, ukianza mkoa wa Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Vijana wenzangu wametangulia, wamezungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Lakini kwa heshima tumeongozana na aliyekuwa katibu wa kanda yetu ya Nyasa, kaka yangu Gwamaka Stanford Mbugi. Amefanya kazi kubwa sana, naye akasema si vizuri atuache wenyewe, ametusindikiza hapa. Niombe walau uje uwasalimie watu wa Nyalumbu na watu wa Kilolo kwa ujumla.
Nyalumbu Peoples! Chadema! Asante. Muda sio rafiki. Mimi naitwa Gwamaka Mbugi. Kama alivyosema nilikuwa katibu wa kanda ya Nyasa yenye mikoa mitano. Lakini kama alivyosema kakaangu Mfugwa, naomba pia uje. Nimekuja kumsindikiza. Mwezi uliopita nilikuwa na tukio kama hili, tofauti na David Mfugwa ametangaza kugombea udiwani wa kata hii, mimi nilitangaza kugombea ubunge wa jimbo la Ileje mwaka 2025. Kwa hiyo niliona ni busara kufika kwa sababu naye alifika nyumbani kwetu, akaona nikipewa baraka na wazazi wangu na ndugu zangu juu ya safari ya mwaka 2025. Nilikuwa napitia takwimu za mwaka 2022 za kata hii ya Nyalumbu, kama nimetamka sawa sawa. Kuna wakazi 20,134. Sote kwa pamoja tunapaswa kutafakari miongoni mwetu ni nani mmoja anaweza akasimama kwa niaba ya wakazi 20,134. Wangapi wanasema David Mfugwa anafaa kutuwakilisha mwaka 2025? Asanteni sana. Naomba nitoe nafasi hii kwa mwenyekiti wa vijana wa kanda ya Nyasa aweze kuhutubia kwa sababu muda sio rafiki. Mwenyezi Mungu abariki sana. Asalamu alaykum.
Makamanda Peoples, Chadema. Ndugu zangu, nimekwisha jitambulisha. Leo tumekuja Kilolo, tumekuja Nyalumbu, ndio mkutano wetu wa kwanza katika majimbo 31 ya kanda ya Nyasa. Tumeanza operation ya kufanya mikutano ya hadhara, kuzungumza na vijana wenzetu. Tumebahatika kuanza na nyinyi, na nyinyi ndio watu wa kwanza kutusikiliza. Tunatamani kilichozungumzwa na viongozi wenzangu hapa msikichukulie kama ni siasa za miaka yote mlizozizoea. Tunatamani mkichukulie kama ni chachu ya kufanya mabadiliko ya kuwaondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Mwalimu Nyerere mwaka 67, wazee wangu wenye umri mkubwa watakuwa wanafahamu, alileta kitu kinaitwa Azimio la Arusha. Kwenye Azimio la Arusha, Nyerere alisema tumeonewa vya kutosha, tumenyanyasa vya kutosha, tumepuuza vya kutosha, sasa tunataka mapinduzi. Na ndiyo chanzo cha kuasisiwa chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Lakini watoto wake aliowaachia chama kwa miaka mingi sasa, zaidi ya miaka 50, wanakuja na ahadi zile zile alizoahidi Mwalimu Nyerere mpaka leo, mpaka kesho, na tukiwachagua na kesho kutwa watakuja na ahadi hizo hizo. Wangapi wanamfahamu Konokono hapa? Wangapi wanamfahamu Konokono? Konokono hata ukimtoa hapa kwa miaka 60 angekuwa ameshafika Dar es Salaam. Lakini CCM kwa miaka 60 ya uhuru, matatizo ya maji bado yapo, matatizo ya pembejeo bado yapo. Mimi natoka jimbo linaitwa Mbarali. Mfuko wa mbolea ya DAP bei ya ruzuku ni 70,000, lakini ukienda Malawi ni 30,000, na Malawi wanapitisha mbolea yetu kwenye bandari, mbolea yao kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini sisi tupo hapa, unakuta mama, tuwaonee huruma, tusiwaseme vibaya, anasema mimi ni CCM, mtoto wake kazi yake kubwa ni bodaboda, mwingine alishatangulia jela, mwingine hajui, amefukuzwa ada, amekaa hapa Kilolo anapigwa na vumbi, naye anasema ni CCM. Wamewaletea pikipiki hapa, wamezungumza watu waliotangulia. Pikipiki moja inauzwa milioni 2 na laki. Mwingine alishatangulia jela, mwingine hajui, amefukuzwa ada, amekaa hapa Kilolo anapigwa na vumbi, naye anasema ni CCM. Wamewaletea pikipiki hapa, wamezungumza watu waliotangulia. Pikipiki moja inauzwa milioni 2 na laki 6.
Ukizidisha kwa kata 24 za jimbo la Kilolo ni zaidi ya milioni 100 na vimitambo vya kuprocess nyanya, ile nyanya inayoharibika yale masalo yawe chili sauce, China kinauzwa milioni 18. Badala tuzalishe ajira, wamewaletea mawakala wao ambao kazi yao ni kujua Mzee Shabani tukimletea t-shirt atatupigia kula, Mama Mwajuma tukimnunulia pombe atatupigia kula. Mwaka huu tumalizane nao, tuwaambie imetosha. Na kazi ni moja, na kazi ni moja, nataka niimalizie hiyo. Sisi vijana tumejitoa sadaka kwa nchi hii, tumejitoa sadaka kwa kanda hii, tumejitoa sadaka na kwa faida ya polisi wenyewe. Hawa wazee wetu hapa, mtawalaumu bure. Nchi hii kazi ni ngumu. Upolisi akipewa maelezo lazima afanye, kwa sababu akiacha hana kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo hata wewe ungekuwa askari, kwa ugumu wa maisha wa nchi hii, ungepewa maagizo hayo ungefanya. Wao ili watuunge sisi mkono, tuwe tuna nguvu ya kushinda hapa. Tuhamasishane, tupige kula, tuwe wengi. Na wenyewe wamepigwa na vikokotoo. Wakishamaliza umri wao wa kustaafu, hela zao wanaambiwa nyinyi ufahamu wenu hauko vizuri, serikali itawatunzia. Eti serikali ya Mama Samia inaweza kutunza hela? Mtakuwa mnakuja kuchukua kidogo kidogo, na wenyewe hayo mambo hawayataki. Kwa hiyo wametuambia tupite tuhamasishe. Ndio maana tumekuja hapa tumehamasisha. Wameturuhusu, wamekuja hapa wametulinda. Kazi yetu ni moja, twende tukahamasishane, tupige kura. Na tunataka tutangaze operation. Niombe wenye vitu wote tupande hapa. Makamanda peoples. Peoples. Nataka mniambie hapa. Yaani hii timu iliyokaa hapa inaweza kuibiwa kura? Inaweza? Yaani kwa kila kijana mliyemsikia hapa kuna uwezekano wa kuibiwa kura? Nimalize na story moja then tutangaze operation yetu. Iko story moja, walivyoanza kupiga kura, CCM wana mpango wa kuiba, ndio maana wao wanaenda kulala nyumbani. Wale vijana walikuwa wengi, wake zao wakaenda na chakula pale. Mtendaji wanamuuliza watu wa CCM, mbona Wachadema hawaondoki? Wakasema wenyewe wanasubiri matokeo pale, eti hawana wakala, hawajui kusoma na kuandika, kwa hiyo wanasubiri pale. Walivyoona waliopiga kura ni watu 400, waliobaki kwenye mti ni 300. CCM wakatoa na wakala wao, wakaona naye usalama wake ni mdogo. Mtendaji alitoka akatangaza mshindi wa Chadema ameshinda. Wananchi wakasema kumbe uwaga wanawaonea tu, nyinyi hamuibi kura. Kwa hiyo niombe na watu hapa, tumeshawatangazia Mfugwa na wagombea wengine watakaojitokeza. Vijana tujiandikishe kupiga kura, tupige kura, tulinde kura. Hii operation tunaitangaza leo, tunaanzia Kilolo, tutazunguka majimbo yote 31 kanda ya Nyasa. Peoples. Peoples. Kwenye t-shirt zetu na kofia inaitwa jiandikishe kupiga kura. Sauti hazitoshi. Yaani nyinyi inabidi msikike kanda yote leo. Jiandikishe kupiga kura. Jiandikishe kupiga kura. Na kujiandikisha kwake tutaanza na orodha ya daftari la wakazi. Kama una kadi ya kupigia kura usibaki nayo hiyo hiyo, ili umchague mwenyekiti wa kitongoji. Wataanza kuandikisha wapiga kura hapa tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kila mtu aende akajiandikishe. Litakuja daftari pia la kuboresha zile kadi za kupigia mwakani. Kama una kadi imefutika, imepotea, nenda kajiandikishe. Lakini kama umehamia hapa, ulikuwa na kadi iko Dar es Salaam, nenda kaboresha taarifa zako ili upige kura hapa. Hilo litakuja mwezi wa 12 baada ya